President William Ruto, President wa Jamhuri ya Kenya, viongozi wote na wananchi wa Malava, Bwana asifiwe. Hebu nione wale wamekaribisha William Ruto hapa, jirani yetu, jirani yetu. Mimi kwa niaba ya gavana mwenye uko nchi nje ya kaunti hii nimemsimamia hapa kumkaribisha Mheshimiwa William Ruto kwa kaunti ya Kakamega. Umekaribisha rais? Umekaribisha rais? Mimi nina matatu tu. La kwanza, rais, yale umekuja kufanya leo kulete maendeleo kwa watu wa Malava hapa, sisi tunakaribisha. Na hii lami ikitoka kule juu ifike hapa na ingine itoke kule Navakholo ije hapa, sisi in the next 5 months hii Malava itakuwa town kubwa sana, na tunaweka municipality status hapa. Na yale vile umesema ukilete bank hapa utasaidia wakulima wetu wa West Kenya na wakulima wetu wa Butali Sugar Company. Lakini ile tofauti ya wakulima wale wa Nzoia wanapata na hapa hawapati, wale wa Nzoia wameregister ni contracted farmer, wanapewa subsidized fertilizer. Hapa hii ni private sugar company Butali, na West Kenya ni private sugar company, hatuja contract wakulima. Mimi naomba rais, kuanzia wiki ijayo ulete subsidized fertilizer hapa Malava, tugawie hawa wakulima wapande miwa, kwa sababu wa benefit kwa wale wengine. Ile maneno mengine yote unasikia watu kuweka sufuria kwa kichwa. Boss, wewe focus kwa kazi yako, wewe ni rais. Kila soko ina mwendawazimu. Wewe treat hao kama wendawazimu, wachana nao. Wachana nao, sawa sawa. Ni kama wewe kuniambia mimi, unajua mimi ni mtoto wa pasta. Nilibatizwa River Jordan juzi kule Israel, bwana rais. Ni kama kusema wewe kijana wa miaka 18, badala ya kutafuta msichana barubaru uoe, unachukua mama wa miaka 90 unapeleka kwa kitanda, una expect kupata mtoto. Utapata kweli? Wachana na hiyo maneno yote ya sufuria. Focus, lete maendeleo, tuendelee mbele. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, wacha nimpatie kwa niaba ya wabunge hawa wote.